Maisha yamenichoma taratibu, mtaa ndio shule yangu, chupa ndizo riziki yangu. Mama yangu kitandani analia, macho yake yamejaa maumivu. Nimejaribu kupambana, lakini dunia inanipiga kila siku. Maisha yamenichoma kama sindano, moyo wangu umejaa majeraha. Kila siku naishi kwa machozi, nikitafuta mwanga gizani. Mama, usiniondoke, wewe ndiyo pumzi ya maisha yangu. Kama utaondoka leo, nitaishi vipi duniani? Mapenzi nayo yameniumiza, niliyempenda ananivunja moyo, ananiambia niachane na damu yangu ili nipate maisha mapya, lakini nafsi yangu inaniuliza, mtoto anawezaje kumuua mama yake? Hata kama maisha ni giza, mapenzi ya mama hayawezi kufa. Maisha yamenichoma kama sindano, moyo wangu umejaa majeraha. Kila siku naishi kwa machozi, nikitafuta mwanga gizani. Mama, usiniondoke, wewe ndiyo pumzi ya maisha yangu. Kama utaondoka leo, nitaishi vipi duniani? Kama kuna Mungu anayesikia, aone machozi yangu leo. Nimechoka kubeba maumivu, nimechoka kupigana peke yangu. Nipe nguvu ya kusimama, usiache moyo wangu uvunjike, kwa sababu dunia hii tayari imenichoma sindano nyingi. Mama, shika mkono wangu, hata kama giza linakuja, nitaendelea kupigana, kwa sababu wewe ndiyo maisha yangu.
Mdogo. Mdogo. Mama.
Jameni, ndio unaniamshaje hivyo Mudrik? Yaani siku nyingine usirudie kabisa kuniamsha namna hiyo mimi. Yaani umefanya moyo wangu umeruka mapigo 600 nyuzi 60 na ngapi?
Sasa muda wote huu mimi nakuita hapa, ina maana ulikuwa unisikia au?
Yaani siku nyingine ukitaka kuniamsha mimi, unakula kwanza pozi. Ndio unaanza kunigusa taratibu, unaniamsha taratibu. Yaani umenishitua kweli.
Sasa nisikilize mama mdogo. Mimi hapa nimekuja, sihitaji utani, sihitaji masiara, tunaongea tukiwa serious. Sijui unanielewa? Nimekuhamisha hapa sasa hivi. Ninachohitaji kutoka kwako mama mdogo, uniambie ukweli wote unaoendelea. Ukweli wote mliouficha wewe na mama yangu mimi. Nataka uniambie kila kitu.
Kitu gani? Wewe umeshindwa kumuuliza mama yako? Yaani mpaka mimi ndio nije nikuambie au unakuja hapa kunichopoa unanilebulebu?
Hivi mama yangu yuko katika hali ile, mimi nawezaje kwenda kumuuliza hivi ninavyokuuliza wewe?
Acha kucheza na kichwa changu Mudrik. Ina maana mama yako haongei? Ukasema kwamba ngoja nimuulize tu yeye mpaka uje uniulize mimi. Hivi kama mmenichoka, niambie tu mimi, rudi nyumbani hapa hatutaki kukuona. Eh?
Sasa kama wewe unalijua, mama analijua, ina maana na wewe pia unalijua. Nisikize nikwambie mama mdogo. Naomba uniambie tu ukweli. Kwa sababu hapa katikati nahisi kabisa kuna kitu mnanificha. Nataka uniambie kila kitu. Kwa sababu mimi nachanganyikiwa, nachoka. Au unapenda kuniona mimi ninavyoteseka hivi mama mdogo? Unapenda kuniona mimi ninavyozurura mtaani huko nazurura kama mbwa? Unapenda kuona nikipitia magumu kama hivi ninayoyapitia?
Hilo ndio jibu sasa niliyokuambia kwamba kamuulize mama yako. Jibu ni kwamba uje uniulize mimi.
Sasa utaniambia ukweli au tutaendelea kubishana?
Sijui. Sitake kunilebulebu mimi hapa, kunijoboa joboa, kunifanya kama siko na akili.
Lakini mimi hizi drama zako zimenichosha. Yaani hizi drama za kila siku mama mdogo, mimi nimechoka.
Dilama gani? Dilama ya aina gani? Yaani wewe unaniona mimi nakuletea dilama? Ha? Ni dilama gani hiyo ambayo mimi unasema nakuletea wewe? Yaani mimi kukwambia tu ukweli kwamba muulize mama yako, yeye ndio atakuwa anajua ukweli. Umekuja kung'ang'ana na mimi tu hapa. Eh? Yaani umekosa adabu kabisa hapa, unakuja kuniamsha mimi kama ni polisi au sungusungu.
Lakini sasa mimi nashindwa kuelewa kwa sababu naona kabisa hapa katikati kuna kitu ambacho nyinyi mnanificha. Wewe na mama mnanificha. Sasa mtaendelea kunificha hivi mpaka lini?
Sasa umekuja kung'ang'ana na mimi, unachong'ang'ana ni kitu gani? Umuulize huyo huyo mama yako ndio anayejua. Mimi najua nini sasa unataka kunichanganya changanya hapa kichwa changu, univuruge vuruge ubongo na nani, sitaki mimi.
Sasa nisikilize mama mdogo. Sasa hivi nimeamua kujua ukweli na wewe ndio utakayeniambia kila kitu. Subiri.
Wanakosa adabu kabisa hapa. Yaani nimekuja ananishtua vibaya mimi. Oh, niambie tu ukweli, ukweli, ukweli gani? Yaani mimi ndio najua kimeshindwa kumuuliza mama yake kinamlolea soni. Yaani mtoto wa kiume utafikiri sio wa kiume kwa kweli. Ndio maana amekalia kazi moja ambayo ni kazi za watoto hizo. Yaani umekuja huko umejipanga hapo unakuja kuniamsha mimi utafikiri yani ni afande sasa. Unaniamsha kwa nguvu mimi nakaa nahangaika.
Nilizaliwa mikononi mwa mama, leo moyo wangu umejaa giza. Mapenzi yamenifanya nishindwe kuona, nimefika mwisho wa nafsi yangu. Nilitembea.
Mama, vipi, umekunywa uji lakini? Sawa. Unajisikiaje?
Naendelea vizuri kidogo mwanangu.
Mama mdogo ndo amekuweka hapa? Ah, sawa. Sasa mama, mimi kuna kitu nataka nikijue kutoka kwako.
Kitu gani mwanangu?
Mama, unajua mimi ni mwanao. Nimeshakuwa mtu mzima. Najua baya na zuri. Mamangu, mimi sipendi kukuona ukiwa hivi. Napenda kukuona ukitembea tena, ukiendelea na mishe zako. Pia mimi mwanao nirudi kazini. Ukiangalia sasa hivi mimi nishafukuzwa kazi. Natakiwa nitafute kazi nifanye. Sasa hivi nashindwa kutafuta kazi mama, kwa sababu ya hali yako, ili nikuangalie. Lakini yote tisa mama, kumi. Kuna kitu gani ambacho unanificha? Hebu niambie ukweli.
Ukweli gani mwanangu?
Najua tu huwezi kuniambia ukweli. Lakini niko hapa mwanao, nahitaji kujua kila kitu. Kuna kitu gani kinachokusumbua mama? Kuna kitu gani ambacho mmekificha wewe na mamangu mdogo?
Mimi sijui chochote mwanangu. Sijui chochote. Mwanangu, mimi naumwa tu. Kwani mamako mdogo kuna kitu kakwambia?
Sio kweli mama. Sio kweli kabisa. Mimi naamini kabisa kuna kitu ambacho mama kipo, tena kikubwa sana, ambacho wewe hutaki kuniambia.
Lakini kumbuka mimi mwanao nishakuwa mtu mzima na uwezo kubeba uzito wote wa jambo kwenye moyo wangu. Tafadhali hebu niambie ukweli.
Mimi sijitie wasiwasi. Utambue mamako naumwa tu. Niangalie mwanangu, naumwa.
Na mbona mama mdogo kaniambia kuna kitu unaweza?
Nisikilize babangu. Mimi ndo mamako nakwambia. Sijui chochote mwanangu, sijui chochote. Usijitie wasiwasi bure. Sijui mimi chochote mwanangu.
Sawa, haina shida mama. Nitajua tu ukweli. Lakini tambua mwanao unanitesa sana. Tena sana. Nateseka mama. Yaani nahisi kabisa kuna kitu hapo katikati nimeficha. Ila sawa, nitajua tu. Haina shida.
Hamna kitu mwanangu, chochote, usio na wasiwasi. Umeelewa babangu?
Odi. Odi.
Karibu.
Ah, asante. Habari yako?
Salama kwema.
Kwema, mzima?
Mzima za kwako?
Ah, salama.
Karibu.
Bila shaka wewe ni ndugu yake na Sabrina.
Ya, ndo mimi.
Ah, sawa. Nilipata ujumbe wako. Mimi naitwa Modric. Ah. Hivi ni kweli Sabrina amesafiri?
Ya, ni kweli amesafiri na hata hivyo huko alipoenda mkoani aliitwa na baba yake. Kwa hiyo ratiba za kurudi huku hana kabisa.
Yaani unamaanisha Sabrina hatorudi tena?
Hatarudi.
Ah. Sawa. Nilikuwa naomba unisaidie jambo moja.
Sawa.
Unaweza ukanisaidia namba yake ya simu?
Da. Namba yake ya simu kusema ukweli kakaangu mimi wala sina.
Ah. Sasa unawezaje kunisaidia kwenye hilo?
Kuhusu namba yake ya simu, labda ningoje mama akirudi jioni. Akinipatia unaweza kuja kuchukua wakati mwingine.
Basi sawa, nashukuru sana.
Sawa, karibu tena.
Haya, nitashukuru. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Salma.
Haya, basi nitarudi.
Sawa, karibu tena.
Haya, asante.
Haya, sawa.
Labda ungeona upendo uliopo ndani ya nafsi yangu, lakini macho yako yanaona yeye na mimi nipo mbali na moyo wako. Hata nikisema ninakujali, labda utaniona rafiki tu. Moyo wangu nalia kimya kimya, nikikuona ukiuma.
Modric.
Wewe ni nani?
Naitwa Queen.
Na umejuaje jina langu?
Najua kila kitu kinachokuhusu wewe. Pole sana kwa matatizo yaliyokukuta.
Matatizo?
Tena kwa matatizo yaliyokukuta.
Matatizo.
Najua kila kitu kinachoendelea kwenye familia yako. Samahani, naweza kukusaidia?
Ah, hapana. Sihitaji msaada wa mtu yoyote.
Sio kwa ubaya lakini kwa sababu sipendi kumwona binadamu mwenzangu anateseka.
Sawa, nashukuru. Asante pia kwa kuonesha nia ya kunisaidia. Mimi naenda.
Nadhani unajua mimi naye tunavyopendana na tunashirikiana vitu vingi mdogo wangu. Lakini yeye naona tunapoelekea kama unataka kunikwaza kabisa. Sielewi kwa nini mdogo wangu.
Yaani mimi naelekea wapi dada? Mbona tuko vizuri tu hapa? Kuna kibaya kipi?
Wewe umwambia nini mtoto? Hivi unajua kama mtoto amenifuata anavyoniongelea sielewi hata kitu gani anachokiongea. Yaani naona ananichanganya. Umemwelezea nini mtoto?
Sasa hayo ambayo amekuja kukuuliza wewe, mimi mwenyewe amenifuata hapa. Ameniuliza vitu kwa ukali sana. Oh, unajua sijui nini na yani kwa ukali mno. Nikaona huyu sasa anakuja kunipanda kichwani. Na mimi nikapanda naye hewani. Nimekasirika hapa, ndio maana akasema akaamua kuondoka sasa. Kwa hiyo ndio hivyo. Sijui sasa wewe haya mambo utayaficha mpaka lini dada? Kwa sababu anataka kwenda kwa mganga. Haya, akiishafika huko kwa mganga, si atajua kila kitu?
Anataka kwenda kwa mganga?
Ndiyo.
Anataka kwenda kwa mganga?
Ndiyo.
Jamani. Ndio maana mimi nasema ni vitu hivi vitakuwa yaani vitaharibika kabisa. Ah, mambo kwa mganga tena jamani, kweli? Ah, nataka wewe mdogo wangu haya yote. Mimi nashangaa mdogo wangu. Unajua kabla hujafika mambo yalikuwa hakuna. Nilikuwa nakaa na mwanangu vizuri tu. Lakini tu kama kuja wewe naona vitu vinaenda ovyo kabisa. Ndio maana nakushangaa, ndio maana nakuuliza mara mbili mbili. Kuna vitu utakuwa umemwambia mtoto.
Dada, sio mimi. Sijaanza kumwambia chochote. Yaani laiti kama ungelijua mimi nimekuwa mvumilivu kiasi gani. Mimi nikitaka kumwambia si ninasema tu, kwani si ninasema tu hata mbele yako, kwani nashindwa? Na kuheshimu tu, ufungue hayo mambo, ueleze wewe mwenyewe ukweli, umkabidhi kila kitu, mambo yaishe hapa.
Mimi jamani nimeshasema mdogo wangu nielewe. Sitaki mwanangu kumpa eka eka, niache tu niumie mimi mwenyewe.
Mimi nikajua labda amekuuliza na mimi akaja akaniuliza. Tena ameniuliza kwa maukali kweli. Yaani anafoka anafoka, mtoto anafoka, ajui hata kama mimi ni mama yake mdogo. Adabu kama hazipo kabisa. Ina maana kama kuna kitu ameona kinaendelea hapa.
Sio mwanangu, wala achana, watakuumiza kichwa wale.
Hii mdogo wangu unachukulia poa nini? Yaani mimi yule mtoto mdogo yule anisumbue, aniumize kichwa mimi yule. Yule sikinda tu.
Ah, wao watoto jao mjomba.
Asumbue yule mtoto mdogo tu. Wewe unajua mimi sivumilii ngumi, panga lipo kiunoni. Ukipiga usoni mimi nakata begani.
Sasa mwanangu sikiliza. Majambo yananisumbua ujue. Kuna jamaa fulani hivi anaokota makopo wanamuita nani sijui anaishi mitaa chini kule. Yule jamaa bwana kamtapeli dada yangu hela. Yule mwana bwana kamtapeli dada yangu 450,000.
Acha masiala, rudia kwamba kama sikio langu limeingia mchele afu sisikii vizuri kwamba 400.
Au naomba kamdhulumu dada yangu 450.
Alafu unachukulia poa tunakaa kinyonge tu, inakuwaje sasa mdogo wangu?
Bado kamtapeli hela, bado tena anakuja tena nyumbani tena anakuja sijui dada yako sijui hivi na hivi. Oa. Ili mind ile day.
Tunafanyaje sasa? Hebu nipangilie ndongo.
Cha kushangaza zaidi nimeenda kwa kumfuata basi nikaenda kudai hela. Nikamkuta bi mkubwa wake akaanza kunitolea namba.
Hii yaani wamezulumu hela alafu bado wanaongea ngendembo, au sio? Wanaita mashede head play alafu hawajui kama madede yani, si unajua? Sasa mdogo wangu unyonge zambi. Si unajua? Unyonge ni? Unyonge zambi. Sema unyonge zambi.
Unyonge zambi.
Unyonge zambi.
Unyonge zambi.
Baridi. Sasa sikiliza, wewe unatakaje?
Sasa mimi pale mjomba nilichokuwa nataka tumfuate pale pale kwao tukachukua hela yetu. Maana mimi nakuamini wewe mjomba.
Sikia mdogo wangu. Nisikize kwa makini.
Wewe si umeamua mimi nikalianzisha, au sio? So nafika pale tena unaanza kuleta habari zako, muache muache, wewe unajuaga kwamba mimi sivumilii ngumi panga lipo kiunoni.
Kwanza nisikilize mjomba, maana bado ukichukua nusu yako nusu yangu. Hata mdingi asijue, maana najua pale nikimwambia mdingi itakuwa nyingi.
Wewe mdogo wangu, wewe mimi nina roho mbaya wewe. Nitaenda kumtia mtu bisura roho mdogo wangu.
Ah.
Si umenielewa?
Wewe nakubali mjomba, yaani mpaka kufika hapa hivi unajua na respect sana mjomba.
Oya. Mdogo wangu, hizo ndo kesi ninazozitaka mimi. Twenzetu. Twenzetu sasa hivi.
Sasa hivi.
Oya, wewe unadai au unazingua?
Leo nikachukua hela yetu mjomba.
Tena unauliza unakuja unaniletea dili na mimi waga madili kama hayo kwangu ile. Mashedede plede madede. Twenzetu mwana. Oya, sikiliza. Yaani kubwa. Ese. Mkubwa, naomba nisamehe. Sijakujua kabisa kama ni wewe. Haki ya Mungu nisamehe. Yaani sijakujua kama ni wewe.
Vipi mjomba, mbona sielewi tena?
Wadogo tulia bwana. Nisamehe. Bi mkubwa. Sijakujua kama ni wewe. Naomba unisamehe sana bi mkubwa. Najua siku ulinisaidia.
Kwa hiyo hiyo ndio shukrani.
Hamna, tulipotea njia, ni kuna mtu alichanganya kidogo ndio iko hivyo. Kwa hiyo mimi naomba unisamehe. Umenisamehe bi mkubwa?
Yaani panauma kweli, umeniumiza mno.
Najua.
Mjomba unampigia mpaka magoti.
Wadogo tulia bwana.
Hata mjomba tuliaje na kati kabisa hapo mazingira sielewi.
Wadogo wewe nitakuzingua ujue wewe. Bi mkubwa, achana naye. Naomba nisikilize mimi. Nisamehe. Eh? Bi mkubwa. Yaani nikunjulie tu nafsi yako.
Unajua nimeumia sana.
Pole.
Yaani kimbi likolesa hata sana. Naumwa sasa, naumia. Kweli umekuja kunishukuru hivyo?
Hamna, unajua nini bi mkubwa? Sisi kuna mtu kidogo alituzingua, sasa tumepotea nyumba ni. So hapa afu sikujua kama ni wewe. Nisamehe, umenisamehe?
Haina shida. Kwa hiyo unaendeleaje sasa?
Sasa hivi niko sawa, yaani tumbo limepoa.
Hapo mjomba, hizo pigo sio kweli.
Wewe acha habari zako za kupumbavu wewe.
Yaani nimejisikia kama nimerudi Mwanza ghafla. Haki ya Mungu, yaani shukrani ya punda ni mateke, leo imekuwa ni makofi. Yaani nimepigwa na jiwe au mkono. Ila huyu mtoto huyu ni huyu, hamna kingine, ni huyu. Sasa nitalala naye mbele, nalala naye mbele, mimi nalala.